Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mimi naitwa Abubakari Kitukulu almaarufu Kitukulu tena. Kwanza nitoe shukurani kwa ndugu, jamaa, marafiki, wana industry wote, wasanii kiujumla, maproducer kwa kuonyesha ushirikiano na familia yetu kuja kumzika mama yetu. Hicho ndio kitu pekee ambacho nachoweza kukisema kwa sasa hivi. Nashukuru sana sana sana. Sisi kama familia hatuna cha kuwalipa. Naamini Mwenyezi Mungu pekee ndio atakayewalipa. Naamini mama yangu ameonyesha mchango mkubwa kwenye industry, amefanya vitu vingi kwenye industry na hata nyinyi michango yenu imekuwa mikubwa sana. Leo Mwenyezi Mungu amependa, ingawa sisi tumempenda, ila Mwenyezi Mungu ndo amempenda zaidi. Tumekuja kumpumzisha mama yetu.
Labda cha ghafla Kitukulu, labda kuna watu wanataka kufahamu mama alikuwa anasumbuliwa haswa na matatizo gani? Mauti unamkuta.
Mama kiujumla alikuwa na matatizo, lakini unajua kibinadamu kuna umri ukifika na mazingira yetu yalivyo, maradhi hapa na pale yanakuwa hayakauki. Bi mkubwa alikuwa anamsumbua pressure. Pressure ilikuwa inamsumbua, lakini hatuwezi kusema ile, maana inakuja anaitibia, maisha mengine yanaendelea na mnamuona kwenye kazi alizokuwa anaenda anafanya, japo ndio hivyo, lakini tunasema kila kinachotokea huwa kinakuwa na sababu. Hata useme nini, useme nini, ndio imeshatokea. Kwa hiyo una kumlaumu zaidi na kumshukuru tu Mwenyezi Mungu na kutupa imani sisi kama familia, sisi kama watoto zake, kuendelea kumwamini yeye Mwenyezi Mungu na kuendelea kumsomea dua mama yetu ili iweze kuwa anapoenda apumzike kwa amani.
Okay, labda tulitaka kufahamu labda pengine mama ameacha watoto wangapi na wangapi kwake? Kuachana katikati ambaye yeye ni kiongozi katika CCM.
Sisi mama yetu ameacha watoto 6. Na mimi ni wa pili kuzaliwa. Kuna dada yangu wa kike, kuna mimi, kuna brother yangu, kuna mdogo wangu wa kike na wadogo zetu wa kiume wawili.